Kwa Bibi Side, pitia kila kitu kilichomo humo ndani.
Alafu kweli mwanangu, unajua Bibi Side anachaga mlango waziwazi ovyo ovyo. Mimi nikifika pale mwanangu nabeba kila kitu, simu, kila kitu napitia. Tunauza tunagawana hela, si ndio?
Nishakwambia.
Wewe baki unachora ramani.
Chapu nenda.
Hapo ukishopa. Ona.
Maana ukishaanza kuleta upumbavu wako unazingua. Nimekuagiza uende ukaibe wapi kidege?
Chalangu ile, si umeniagiza nikaibe kwa Bibi Side.
Ndio nimekuagiza uende huko.
Eh.
Sasa mbona umeiba vitu vya ndani humo ndani? Hakuna kitanda, hakuna godoro, hakuna chochote humo ndani.
Hakuna vitu.
Simu yangu iko wapi?
Simu yako sijui.
Simu yako iko wapi?
Na mimi simu yangu sina, alafu sijui hata iko wapi.
Hivi unaona kidege kwa ujinga mbona unaufanya wewe unaiba vitu vya ndani unaenda kuuza kweli? Mimi nimekwambia ukaibe kwa Bibi Side alafu unakuja kuiba kwetu kweli.
Wewe nimeiba vyako. Sasa ndio maana nikawa najiuliza hivi. Mbona hapa napoiba nina funguo yake na ninafungua? Kumbe ni funguo ya getoni kwetu.
Unaona mpumbavu.
Ish.
Nimekukataza usiende kuiba ukiwa umevuta bangi alafu unavuta alafu unaenda kuona sasa ulichokifanya.
Alafu huwezi kuamini nilileta mpaka bajaji ya kubebea vitu. Nikawa najiuliza hivi. Hivi kweli sehemu ya kuiba unaweza kuleta bajaji ubebe vitu? Lakini akijaribika kitu, unajua nimeuza hela nyingi, tunaweza tukama hata hapa, alafu nimeuzia stand. Watu wamenigombania hivi, nimeuza vitu vyote kwa hela kubwa.
Leta hiyo hela cha ujinga.
Hii hapa hivi.
Yaani
Hii hapa umesikia? Kuna jamani nimemuuzia kitanda akanipa hii hapa hapa akaniambia change baki nayo. Nikamwambia blaza kweli nibaki na change. Huwezi kuamini.
Unauza vitu 500. Kitanda 500 kidege ndo unauza.
Kwa nini shilingi ngapi hesabu? Hatuame hapa tukajenga gorofa sisi.
Hivi kidege kweli unauza 1400 babangu.
Kwa nini unavuta bangi? Kabale.